Leo kwa ajili na vitu vitatu ambavyo vitasaidia sana katika uhai na maisha ya afya. Vitu hivi vitatu ni kitunguu saumu, tangawizi na limao. Katika damu ya binadamu ama katika damu ya animal cell ambayo inaitwa eukaryotic cell. Hii ni seli ambayo tunachangia pia na wanyama. Sisi na wanyama tuna seli ya aina moja, zinafanana kwa kila kitu. Kwa hiyo katika seli ya binadamu au katika mwili wa binadamu, damu ni kiungo kikubwa sana. Damu imechukua components kadhaa ambazo napenda kuzitaja na pia nitaeleza pia na faida ya hizi components kwa kifupi sana. Tuna platelets. Kazi kubwa ya platelets ni kuweza kufanya damu, mtu anapoumia damu isitoke kwa wingi na kuziba jeraha kwa ndani ili damu isitoke kwa wingi sana. Na tuna white blood cells ambao kazi yao kubwa ni kusaidia kinga ya mwili. Na kuna blood plasma, kazi yake kubwa sana ni kusaidia damu kuweza kutiririka vyema. Na kuna red blood cells, kazi kubwa yake ni kuchukua oxygen kupeleka sehemu mbalimbali za mwili. Na kuna platelets tayari nimesema. Kwa hiyo hizi components, kama kuna nyingine nimesahau basi, lakini hizi components ambazo nimezitaja hapa ni hakika ni muhimu sana katika uwezo wa binadamu kuweza kuwa mfanisi katika masuala mbalimbali. Nimesema platelet, nimesema blood plasma, nimesema white blood cells na nimesema red blood cells. Ya, hizi nne ndio ambazo hizi ndizo ambazo zipo kwenye damu ambazo ndizo muhimu sana katika maisha ya binadamu. Sasa unapokula kitunguu saumu, compounds ambazo zipo katika kitunguu saumu, yani allicin na sulfur, zinasaidia uwezo wa damu kwenda vema katika sehemu mbalimbali za mwili. Na damu ikiwa inakwenda vema inapeleka oxygen katika sehemu mbalimbali, hasa katika ubongo, katika moyo na sehemu zingine. Sehemu kubwa za mwili hizi mbili, ubongo na moyo, ni muhimu kupata oxygen ya kutosha, kwa sababu ubongo tunafikiria na tunafanya mengi kwa ajili ya ubongo, na moyo ndio ambao ndo unapampu damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili na pia kusaidia sisi tuwe wazima. Kwa hiyo damu yako inapokuwa nzuri kupitia uwezo wa kusukuma vyema na hizi compounds mbili ambazo nimezitaja ambazo ni allicin pamoja na sulfur kutoka katika kitunguu saumu, utakuwa na afya njema na uwezo mzuri wa kufikiria. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba kazi kubwa ya kitunguu saumu ni kupata compounds za kwenda kusaidia damu kwenda vyema. Na kwenye damu kuna kitu ambacho kinaitwa endothelial cells. Hizi ni seli ambazo zipo katika lumen, katika mrija wa damu ambazo zimelala, yani hizi ndizo zipo lining, yani ule mrija wote wa damu ni seli za endothelial cells. Kwa hiyo zinasaidiwa na allicin kuweza kupanuka na kuwa imara, zisipate maharibifu yoyote ya nje kutoka kwa virusi ama kutoka kwa bakteria ama kutoka kwa parasites ambao ni minyoo na pathogens wengine. Kwa hiyo allicin na sulfur ni muhimu sana katika kutengeneza mfumo wa damu. Ya pili ni kitunguu, ya pili ni tangawizi. Tangawizi ni muhimu sana, kwani tangawizi inakwenda kuzuia mwamko wa magonjwa ambayo ni inflammations. Inazuia sana na inatengeneza mwili kuwa na uwezo. Na pia tangawizi inasaidia sana kwenye upande wa ubongo kuweza kuamsha zile neurotransmitters ziwe makini kwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunaona kwamba tangawizi ni kiungo muhimu sana kwenye upande wa damu na upande mzima wa mwili wa binadamu. La tatu ni malimao. Malimao niseme kwamba ni antioxidant nzuri sana. Unapotumia limao inakwenda moja kwa moja kwenda kuwasaidia askari jeshi ambao wamo katika damu yako, wale ambao white blood cells, kuweza kufanya kazi vyema. Kwa hiyo vitu vitatu hivi ukiwa unadumu navyo, basi maradhi yako yatapungua. Na ukiwa huna haya maradhi, utaweka ukuta mkubwa sana wa kujikinga na maradhi makubwa ya binadamu. Kwa hiyo nashauri muwe mnadumu na kutumia hivi vitu.